Mi naona viongozi wetu hapa katika Mlima Kenya, wale wa Azimio, sisi wanajua tuko na shida ya pombe na bangi, na wanajua vile tumeumia katika area hii. Ile mtu wanatembea na yeye ni ile inaitwa Wajackoya, ndio mgeni wa heshima wakija hapa kutembea. What are we telling our children? This is a man who went on national television and said that bangi should not only be smoked but encourage people to grow. And then this is a person you are bringing to a region that is having a serious problem of bangi. What message are you sending to our young people? I want to ask those leaders from this region, please, when you come here, come and talk your things. But I beg you, don't come with Wajackoya. Because what are you telling us here? We have a problem. Don't we have a problem of bangi? Sasa hao ni viongozi akina Martha Karua. Ile mtu amesindikisha hao ni Wajackoya. Na anasema ati apigiwe makofi. Kwani watu wanatudharau kiasi gani na kutuchekelea? When you bring Wajackoya to this region, you are simply laughing at us. Ile mtu anasema ati bangi tukuze, ati bangi ni mzuri, hapa tuko na shida, pato mnalia bangi, alafu analeta hiyo mtu anaitwa Wajackoya hapa. Si wewe utajua vile utafanya? Please, I want to ask our national leaders, save us this Wajackoya thing. It's very embarrassing to us as leaders. How do you move around with a fellow who is saying that bangi should be allowed? Na ndio mnatembea na yeye ati ndio mtu ile mnaamini ati kiongozi wa Kenya. How? So even ourselves as leaders tuko na shida mingi. I think we have a big problem.